OJ man, OJ, OJ. I wanna give a deal tena na tena kwa sababu Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo inafanya maisha yanakuwa so so cool and so so fresh yo. Ibet sasa hivi tumia simu yako ya mkononi, then ingia kwenye app ya Wakabet, lakini ingia kwenye Google, andika www.waka.bet, tengeneza mkeka wako pale, lakini before that issue jisajili, andika jina lako, andika nambari yako ya siri, andika nambari yako ya simu. Baada ya hapo kila kitu kinakuwa kiko perfect. Kupitia karibu na Teleza bonus unaweza ukatandika mkeka mpaka wa shilingi milioni 69. Sasa ni wewe tu unasubiri kitu gani? That's Wakabet man. Oya, story number 2 kwenye eNewz leo inamhusisha mwimbaji wa taarab maarufu Tanzania, anamzungumzia Isha Vuvuzela. Yo man, Aisha Vuvuzela bana ametoka ya TMK. Ilikuwa ni mwaka jana ambapo alitangaza pia kuanzisha bendi yake inaitwa Vuvuzela Classic Band. Hii ilikuwa ni taarab, lakini sasa tangu imeachiwa hiyo bendi bwana, imetajwa hiyo bendi kuwepo, hakuna audio wala hakuna video yoyote ambayo imetoka. Sasa wanakwama sehemu gani? Amekutana na kamera za eNewz, amepiga story na kuzungumza kwamba big things watu wasubiri. Yo man, so Isha Vuvuzela kwenye eNewz.
Yani kwanza nimefurahi kwa eNewz kututembelea sisi Vuvuzela Classic Band. Kwa wengi wao wakimwona Aisha Vuvuzela sio mgeni machoni mwao, lakini kwa Vuvuzela Classic Band ni kitu kipya ndani ya macho yao na masikio yao. Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuambia kwamba asanteni sana kwa kututembelea, na hizo lawama ambazo mnazipata, kwa nini hatuleti vitu vipya, japo mnatufuata hamlali kufuata taarabu sehemu ambayo tunapiga sisi. Niwaambie tu kwamba katika mwezi huu ambao tumeingia mwaka mpya 2020, basi wategemee vitu vipya kutoka kwetu, kama ambavyo tayari jana tumeingia studio kurekodi nyimbo mbili mpya, Ukimya Nalo Jibu na Mjini Nyota ya kwangu Aisha Othman Vuvuzela. Basi wategemee pia na ujio mpya wa video, yani kwamba sio audio tu, mpaka video tumejipanga. Ndio maana tulipoanzisha bendi mwaka jana hatukuwa na haraka, japo watu walisema kwamba mbona kimya bendi nini, lakini asikushurutishe mtu kwa maneno, fanya kile ambacho wewe umekipanga. Sisi tulifuata kauli mbiu ile na leo tumekitimiza. Lakini salute kwenu sana eNewz.
Tulizungumza na wadau mbalimbali bwana, mziki wa dance umelalama umo ulikolala. Taarab imekimbia kule ambako imekimbia, hatuioni kwenye ulimwengu wetu wa burudani. Vipi, tuwapotezee au tuwape nafasi? Wengi wao walisema tuwape nafasi. Unadhani kwa nini bado mashabiki wana imani na wasanii wa taarab na kuamua kuwapa nafasi?
Mimi nasema tupeni nafasi, kwa sababu mimi Aisha Vuvuzela nisingeweza kusimama hapa kwa miguu yangu miwili kama sio wadau, kwa kuwa nilikuwa nipo chini ya mtu namilikiwa na mtu, lakini baadaye nikaona watu nasema taarabu imeshuka, mbona mimi nikitazama kama taarabu haijashuka? Let me try nione kweli imeshuka. Nilijaribu kuandaa show yangu mwenyewe kama Aisha, mimi kama mimi, bila sponsor wa aina yoyote ile. Nilitumia package yangu ambayo nipo nayo ili kusimamisha ule usiku wangu, na kweli usiku ulisimama. Niliuza tiketi takriban tiketi 450. Kwa taarabu ni tiketi nyingi sana. Kwa nini nisianzishe bendi yangu? Leo nimeanzisha bendi yangu na niko hapa. Nakumbuka hii news mara ya mwisho mlinioje nikiwa sina bendi yangu, nilikuwa Aisha Vuvuzela, lakini today kwamba Aisha Vuvuzela CEO Vuvuzela Classic Band, na tayari tumeingia studio, tunakuja na albamu nzima takriban nyimbo 5. Hatuzindui bendi mpaka tukamilishe album, tukamilishe video album, tunazindua bendi. Usiku huo utakuwa ni usiku wa mambo matatu: usiku wa uzinduzi wa Vuvuzela Classic Band, uzinduzi wa video kutoka Vuvuzela Classic Band na uzinduzi wa audio kutoka Vuvuzela Classic Band. Mimi nasema tu wadau waje kwa wingi, lakini pia waendelee kutusupport.